Yes bwana, hii ni AyoTV na millardayo.com kutokea hapa jijini Dar es Salaam. Jina langu mimi naitwa Lil Dreams TZA na ulikuwa ushanizoea nikiripoti stori zangu kutokea mkoani Kigoma, lakini leo hii niko hapa katika jiji la Dar es Salaam na ofisi kuu ya AyoTV. Niko na yule kijana ambaye alikuwa akitrend katika mitandao ya kijamii kuanzia Instagram, Facebook pamoja na kule TikTok. Lakini kubwa zaidi ambalo limemleta Dar, kijana ambaye anafahamika Bia Mungu Lode au maarufu kama Founder TZ. Amekuja Dar kwa ajili ya kuja kuonana na meneja wa Diamond Platnumz Babu Tale kwa ajili ya kile ambacho alikiandika kwenye mtandao wa Instagram kwamba anamhitaji kijana huyo kutoka katika kambi ya wakimbizi Nyarugusu aje Dar kwa ajili ya kuweza kuzungumza kuhusiana na masuala mbalimbali kuhusiana na Wasafi Festival, lakini aliahidi kwamba atafanya audio moja pamoja na video.
Oya mitani leo toka polisi wanauza gongo, atowe mkweli waziishi bila uongo. Mlo moja na bado tulibeba nondo na maisha kasonga tu. Ili sabuni zisiishe si tulinyoa madongo, tukala malage na tukacheza nondo. Si tulitokea bongo na maisha kasonga tu. We shazika wanangu nilopenda kuja mtani kwangu kutadifenda, tukimbizane Januari mpaka Disemba. Ae mara pa wote nwachambe, ama niseme ule lunya wanaibia, mana sijui nitatoboa vipi, ama niseme na mzidi ule avri. Yani yanisumbua mawazo kichwani kutwa na wazua, oh, zikundi kundi zinaboa, ni kwa gana ya kwangu ila sikutoboa, ama niseme natoka na zuila kuja kuangalia twendani. Braza Rocky nfanye jamani, mtusi marwa zarani, nikiangalia lungao za juu najikuta tumi na tamani. Nifanye nini sasa niwe kama wale na mimi nitatokaje mwenzenu, nitatokaje, nitatokaje, I wish nitatokaje, nitatokaje mwenzenu, nitatokaje.
Bwana Founder, mambo vipi?
Poa blaza, uko fresh fresh tu.
Uko freshi? Za Kigoma? Bana, Kigoma umefika lini? Yani kutoka Kigoma mpaka hapa Dar?
Ni juzi yeah.
Umekuja na usafiri gani?
Tumekuja kwenye basi tu
Ah, okay. Na ni mara ya kwanza kufika Dar?
ndio.
Okay, sawa. Safari ilikuwaje na pengine kubwa zaidi tunajua ilikuleta kwa ajili ya kuonana na Babu Tale. Tuanzie safari ilikuwaje na ni mara ya kwanza umefika Dar, vitu gani ambavyo umependa zaidi?
Kwanza ni jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu tulifika vizuri yeah.
Okay, sawa. Okay, vitu gani ambavyo pengine umeviona Dar ulikuwa hujawahi kuviona kabisa?
Tuseme mazingira ya mazingira yamebadilika, so ndio hivyo
Yaani yale kama ulivyokuwa unaona kwenye TV nini, sasa hivi umeona vitu live.
ndio.
Okay, sawa. Tuanze labda kwa majina yako. Majina yako unafahamika kama nani na umri wako?
Mimi naitwa Founder TZ na umri wa miaka 14 ndio.
Okay. Sawa, tuliona bwana kwenye mitandao ya kijamii unaishi katika kambi ya wakimbizi Nyarugusu kule, na unaweza sasa kutupa labda historia ilikuwaje pengine mpaka ukawa kambini, ukawa mkimbizi, unaishi na nani, labda na baba na mama. Unaweza kutupa historia kidogo?
Ya sisi familia nzima niseme tulikuwa Kigoma pale Kigoma ya. Sasa baba na mama wakatokea tatizo kidogo, walishindwa kuelewana unajua. Ya, wakushindwa kuelewana, mazaka akaamua ajikate kambini. Ya, kujikata mimi nikabaki pale kwanza na faza. Nikubaki na faza, faza akawa amechukua mke mwingine pale. Ya, yeye kuchukua huyo mke mwingine nikaanza ona kama ananifanyia vibaya sana. Unajua tena mama wa kambo. Ya, ndio hivyo alikuwa ananifanyia. Nikawa ipo siku tukamwambia baba, nikamwambia faza ni hivi na hivi na hivi, mimi nataka nisepe. Ya, unajua tena baba sijui kama nini nini, akasema basi poa, nitaangalia jinsi gani ya kukutafutia nauli ili uende.
Mama yako ni mkimbizi, ila baba yako sio mkimbizi.
Babangu sio mkimbizi, ila mamangu ni mkimbizi.
Ni mkimbizi ambaye sasa hivi mnaishi naye kambini.
Ndio.
Baba yuko wapi sasa?
Baba, cha kushangaza, baba ndo nilipata taarifa jana pale Wasafi kwamba babangu sipo naye tena hapa duniani.
Pole sana.
Asante chapo.
Alishafariki.
Ndio.
Okay, sawa. Kwa hiyo malezi ya shule labda kusomeshwa, si bado unasoma?
Ya, nasoma.
Okay, na anafanya mama yako?
Nini?
Yaani kukusomesha, kukuhudumia.
Ya, ni maza akiwa nazo nasoma. Kuna muda naacha kabisa kusoma kwa sababu najua tena kipato. Ndio.
Okay, wewe ni mtoto wangapi na mko wangapi nyumbani?
Sisi tuko watoto 5 na mimi kati ya watoto 5 mimi ni wa 4.
Wanne. Okay, na wakubwa zako wanafanya shughuli gani?
Ndio. Wakubwa zangu hamna shughuli yoyote ile tofauti na kulima tu.
Okay.
Ndio.
Okay. Tuzungumzie maisha ya kambini pale. Maana mwanzoni tuliona interview zako kwenye mitandao kwamba kitu ambacho kinakusukuma kufanya muziki ili uweze kutoboa, uweze kufanya maisha mazuri ni kutokana na maisha yalivyokuwa magumu pale kambini. Maisha ya kambini yakoje?
Du, maisha ya pale tuseme, yani tuko kama kaburini tuseme. Ya, maisha ya pale ndio jinsi yalivyo ni magumu sana. Ndio.
Okay. Wewe unasoma darasa ngapi?
Nipo form 2.
Form 2. Form 2 ya Kikongo kule ni kama darasa la ngapi?
Darasa la pili sekondari ndio.
Darasa la pili. Sekondari. Okay, sawa. Sawa, tuzungumzie kuhusiana na kipaji chako, na tumeona kwenye mitandao ya kijamii clip mbalimbali zilikuwa zikisambaa ukiimba. Kipaji chako labda ulianza lini kujifahamu bwana mimi najua kuimba, na jina hilo Fonda lilikujaje kujaje?
Tuseme kipaji cha muziki tu nilikuwa na miaka 7. Ya, nikaanza dance, wazazi kwa wakiniambia, wewe tuseme unajaribu hivi na hivi, unaanza dance hivi na hivi. Nikasema tu subirini tu mtaona mambo. Ya, nikasogea ikafika miaka 11 hivi. Ya, 11 nikaanza piga freestyle za kuimba, na mpaka sasa hivi.
Okay.
Ndio.
Wazazi wanasemaje kuhusiana na kipaji chako? Maana unasoma then mambo ya music na sasa hivi uko katika harakati za kutafuta nafasi kubwa zaidi. Wazazi wana support ambacho unakifanya?
Ya, wazazi wanasupport ila wananisisitiza sana shule. Ndio.
Okay. Sawa, kuna ile track ya kwanza ambayo uliimba inaitwaje? Ni Supporting.
Ni support.
Ni audio ile ambayo uliitoa.
Ndio.
Kuna mistari ambayo uliandika sana kama unalalamika wazazi hawahitaji uingie katika mambo ya music. Ilikuwaje kuwaje? Ni historia ya kweli mpaka kile ambacho kakiandika ama ulitunga tu?
Ile ni story ya kweli. Maana before ilikuwa hivyo. Ilikuwa hivyo mimi pale ambapo nilipoanza hii kazi ya muziki, kwanza akaanza kunikataza, acha hivyo utaharibika. Nikasema acha tu maza nipambane, unajua maisha tena. Oh, ndo hivyo.
Ni kweli mnalala chumba kimoja wewe, mama na wadogo zako
Ya.
mpaka sasa hivi?
Ya, mpaka sasa hivi ndo hivyo. Ila tuseme kama nimepunguzia mzigo kidogo maana mimi niko huku. Ya.
Okay. Hiyo inakupa taswira gani, labda nani, namna ya kutafuta ili uweze machungu gani, namna ya kutafuta ili uweze kuwakomboa familia yako ukiona mnalala chumba kimoja wewe, wadogo zako, dada zako na mama?
Hiyo inatuma niongeze bidii sana. Inatuma niongeze bidii sana maana na imani nikipambana sana tu ipo siku. Ndio.
Okay, nani alikutoa sasa kukupeleka studio? Tunajua uwezo labda wa kurekodi hauna. Nani aliamua kusema hichi ni kipaji chako, sasa nikutoe hapa niweze kuweka studio uweze kuimba hizo nyimbo zako?
Mimi kuna brother zangu fulani hivi ambaye anaitwa Z Sound. Ndo alitambua kipaji changu. Akaamua kunisupport hivyo. Ndio.
Okay. Na mlikutana wapi?
Sisi kwanza wao walikuwa na mazingira ya studio. Ya, walikuwa mazingira ya studio. Mimi nilikuwa nikitembea zaidi sana pale, nafika naimba tu wananisikia. Ya, unajua tena mambo mengi wanapuuzia. Ya, wanapuuzia. La siku moja sasa nikafika pale nikaimba kabisa, nikaimba, maana hivyo nilikuwa kwanza bado nachana. Ya, sasa huyo blaza, ya huyo blaza ambaye anaitwa Zedi huyo ndo akaona akasema mbona dogo kama ana kitu hivi dogo.
Kwa rapa.
Akasema basi dogo subiri nitakutafuta. Ya, ndo hivyo alinitafutaga mpaka hivi niko naye.
Okay. Na toka uanze kuingia studio ushaandaa ngoma ngapi ambazo pengine ziko tayari ama zilishatoka?
Ngoma ni nyingi tu. Ya, ngoma ni nyingi ila ambazo zimeshatoka nizo Hizo mbili, na kuna ngoma nyingi ambazo nimeshaandika tu, ni nyingi sana. Ndio.
Uwezo wa kuandika, unaandika mwenyewe ama unaandikiwa? Maana watu walikuwa wanauliza maswali mengi wakiona namna ambavyo unapangilia vizuri nyimbo zako.
Kupangilia, tuseme kupangilia nawaga napangiliwa sasa vizuri. Ila kuandika najiandikiaga mwenyewe, napeleka tu blaza tayari. Blaza anasema dogo hapa tutoe, hapa tuweke hivi, hapa tuweke hivi. Kwa hiyo kama nasahisha hivi. Yeah.
Kwa hiyo tuseme sasa hivi una management, yani kuna watu ambao wanakusimamia, pengine mnagawana mapato ambayo unapata ama bado unajitafuta?
Bado kabisa. Bado niko na blaza yangu tu.
Okay, sawa. Zile clip ambazo zilikuwa zinasambaa, vile vipande ambavyo ulikuwa ukiimba za Kontawa, wasanii ambao ni maarufu hapa nchini Tanzania, pengine hazijakupa support yoyote, labda wale wasanii wakakutafuta wakwambia bwana dogo hivi na hivi tutakusaidia?
Bado.
Bado. Okay. Na zile zilikufikisha wapi zile clip? Labda kuna watu ambao walikuwa walikufahamu kupitia zile clip sana.
Ya, tuseme tu yani zinisaidia ni kama vile tu msaada, zilinipushi kidogo, ila sikupata support yoyote kupitia zile clip.
Okay, sawa. Tukiingia kwenye upande wa pale kambini, umaarufu wako ukoje sasa hivi?
Da, pale kambini tuseme mimi ni mtu mkubwa sana. Mimi ni mtu mkubwa sana pale.
Okay.
Ndio.
Sawa. Tumeona bana baada ya kutoa ile nyimbo, ina nyimbo uliyotoa video inaitwaje ile?
Nitatokaje?
Nitatokaje? Na uliimba mle namna ambavyo pengine labda ufanye kitu gani ili uweze kutoka. Na baada ya kutoa kuachia video ile, licha ya clip mbalimbali zilikuwa zinasambaa, Babu Tale aliweza kuandika kwenye mitandao ile ya kijamii. Kwanza taarifa ya kwanza kuambiwa Babu Tale amekuandika, nani alikwambia?
Sisi tuliona tu vijiposti posti ya maana kuna watu ambao walikuwa na posti posti. Watu tunaona ama watu tunaota. Kucheki kidogo tukaminishwa kabisa, tukapigiwa simu. Ni kweli hiyo. Du, yani nitamani hata kulia blaza.
Ulifurahi sana.
Ndio.
Okay. Na matarajio yako sasa ni yapi? Pengine umefika Dar, naona safari ilikuwa ndefu, umefika Dar na kubwa zaidi ilikuwa ni kuonana na Babu Tale, labda mshaonana ama kitu gani ambacho kinafuata?
Bado hatujaonana Babu Tale. Ya, ila suni ikiwezekana tunaweza tukaonana. Ndio.
Okay. Na pengine unatamani labda Babu Tale afanye nini? Maana amekuita lakini alichoandika kwenye ile posti kwamba natamani kwanza ushiriki Wasafi Festival, ile tour nzima ya mikoa tofauti tofauti, lakini kubwa zaidi anasema kuna audio ambayo utafanya na video free. Kitu gani ambacho pengine katika list hiyo Babu Tale angekiongeza na wewe ukafurahi zaidi?
Ya, mi nahitaji tu anisaidie. Anisaidie, anipushi sana, maana napenda sana msaada. Ndio.
Utamani labda wakusaini WCB?
Ikiwezekana. Ya, ikiwezekana.
Okay. Na wasanii gani ambao unawafuatilia kutoka hapa Tanzania ambao wanafanya vizuri, pengine unatamani hata siku moja ufanye nao collab?
Mimi hapa wasanii wote nawafuatilia. Ya, nawafuatilia na ndio maana ndio hivyo.
Okay. Kuna track ambazo pengine za wasanii wakubwa hapo unapenda kuziimba cover, unawafuatilia ukizipiga zile cover zinakuwa fresh. Wasanii gani ambao unapenda yani kupigia zile nyimbo, unapigia mazoezi? Naona pale kuna kipindi ambacho ulikuwa ukipiga mazoezi mpaka sauti na kera ile. Kuna nyimbo gani ambazo huwa ni mara nyingi unazitumia kupiga mazoezi?
Ya, ndio.
Inakupa vibe nini?
Nyimbo nyepesi nyepesi kama ile ya Kontawa ile Champion.
Nyingine?
Lakini zingine zote napiga.
Sawa, unaweza kutupa hata track mbili hapo kwanza wakati tunaendelea ku
Ya, inawezekana.
Sawa.
Oya mitani leo toka polisi wanauza gongo, atowe mkweli waziishi bila uongo. Mlo moja na bado tulibeba nondo na maisha kasonga tu. Ili sabuni zisiishe si tulinyoa madongo, tukala malage na tukacheza nondo. Si tulitokea bongo na maisha kasonga tu. We, shazika wanangu nilopenda, kuja mtani kwangu kutadifenda, tukimbizane Januari mpaka Disemba. Ae.
Nyingine?
Mwenzenu mimi nataka interview nayo TV, niuze sura, pengine nwatukanwa wasanii wa hapa kwetu kama ule Junda Kajala Pola nwapende, pengine labda inaweza ikasaidia. Mara pa wote nwachambe, ama niseme ule lunya wanaibia, maana sijui nitatoboa vipi.
Ama niseme na mzidule avri. Yani yanisumbua mawazo kichwani kutwa na wazua. Oh, zikundi kundi zinaboa, ni kwa gana ya kwangu ila sikutoboa. Ama niseme natoka na zuila kuja kuangalia twendani. Braza Rocky nfanye jamani mtusi marwa zarani. Nikiangalia lungao za juu najikuta tumi na tamani. Nifanye nini sasa niwe kama wale na mimi? Nitatokaje mwenzenu, nitatokaje? Nitatokaje? I wish nitatokaje? Nitatokaje mwenzenu, nitatokaje? Nitatokaje? I wish nitatokaje?
Bana, noma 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 kabisa bana. Hongera sana bana kwa kipaji ambacho ulicho nacho.
Asante basi.
Sasa tuzungumzie kwenye hiyo track ambayo utatokaje. Pengine uliwaza nini mpaka ukaandika hiyo mistari? Ulifikiria nini na uliwaza nini ili ukaamua kuandika mistari hiyo? Pengine watukane watu, ufanye nini ili uweze kutoka?
Nitatokaje idea kwanza tuseme idea nilipewa. Nilipewa na blaza yangu, akanipa idea akasema dogo tungia hichi kitu. Nikasema blaza mbona idea kali? Akasema wewe tungia tu. Nikaenda nyumbani, nikaanza kazi, nikaanza kazi, nikaanza kazi. Mara kwanza nikampelekea akasema dogo bado. Dogo bomoa yote anza. Nikaanza, nikaanza, nikatunga, nikatunga, nikaishia mpaka kwenye panga. Tangalia pale kama kuna namna hapo tunafanya kazi. Ndio.
Okay, sawa. Kwa Babu Tale utarajie nini sasa? Licha ya hayo ambayo amekwambia kwamba mambo ya kurekodi na hicho ambacho umesema unatamani ya kusaini kwenye nani ya WCB na mambo mengine, labda unatamani nini hasa?
Mimi natamani msaada wake, natamani msaada wake sana tu. Ndio.
Okay. Kuna namna yote labda kule kambini kuna watu ambao wasanii wanakufuata wanahitaji uandikie ngoma ama collab? Sasa hivi request za collab ambao watu wanataka wakushirikishe zikoje pia, kuachilia mbali kambini labda huku?
Watu wapo lakini hawaji kwangu, wanafika mpaka kwa mablaza. Kutokana na mikakati, wamoja wako nashindwa, wengine tunawaambia subiri siku fulani tunaweza tukafanya kazi. Ndio.
Okay, sawa. Kwa hapa Tanzania kuna msanii wa kike yote ambaye unamfuatilia?
Ya wasanii wapo wengi sana.
Nani na hapo, nani na nani pengine ambao unaweza kutupa cover yake moja hapo tukasikia vocal yako?
Hapa kuna Epi, kuna Zuchu, kuna Nandy na wengine tu.
Tupe moja au ya Zuchu au ya Nandy.
Naimba ya Epi.
Sawa.
Penzi gani la kushe, hatarani la tekete, ila we you don't care, ila we you don't care. Yani nakosa amani, nyumbani hatuelewani, una date na kina nani, na unajonesha, sina habari nawe, bora niseme, e bwana misielewi, e bwana misielewi, sina habari nawe, bora niseme, e bwana misielewi, e bwana misielewi.
Noma noma. Bana, sasa najua nyumbani maisha magumu na sasa hivi hatua zinaenda ile labda tunasema matarajio utaweza kutoboa. Unamwahidi nini mama yako mzazi ambaye umemwacha kwenye mazingira magumu ambapo ukifanikiwa utamfanyia nini? Labda unatamani labda uboreshe nini nyumbani, ufanye nini mama yako aweze kuwa happy kabisa, asiwe anawaza yale maisha magumu ambayo mnaishi.
Du, sema tu alisemaga malezi ya mama yalipiwi. Kwa hiyo mimi namwahidi tu, kwanza nampenda sana, nitamfanyia vitu vikubwa sana. Ndio.
Okay. Na nyumbani labda utatamani uboreshe nini ili mambo yawe mazuri?
Kwanza makazi yawe mazuri na vingine pia.
Kwa mfano ukitoboa mama yako ataendelea kukaa kambini ama utafanyeje?
Hapo ndo sijajua sasa. Yeah.
Okay. Na upande wa shule utasoma?
Upande wa shule nitasoma na hadi hivi naendelea kusoma tu.
Na kwa mfano wakikuchukua sasa kina Babu Tale upande wa shule utafanyeje? Utasomea kule kule ama utafanya taratibu nyingine wewe unasomea huku?
Hapo ikiwezekana naweza nikasomea huko. Ndio.
Okay, sawa. Kuna kingine ambacho pengine unataka kuwaomba wasanii wengine ili waweze kukusaidia?
Mimi cha kuwaomba tu, mimi nahitaji support yenu sana.
Nahitaji support yenu kama dogo lenu niko mbele zenu hapa. Kwa hiyo nahitaji support yenu sana.
Na mitandao ya kijamii nani anaisimamia? Tumeona kwamba kuna clip ambazo zinakuwa zinapostiwa kwenye Instagram, wapi, TikTok. Kuna nani anaisimamia zaidi ili kufanikisha wewe unaonekana kwenye mitandao ya kijamii?
Ni blaza yangu fulani hivi anaitwa Mwanamboka tuseme. Yeah.
Okay, sawa. Shukrani sana. Bana, mimi nafurahi bana umefika hapa kwenye ofisi za AyoTV Dar. Tumeongea mengi na mimi nakuombea, najua utafika mbali kwenye kipaji chako. La mwisho mimi nataka, kuna michano ambayo uliichana kwenye nyimbo moja hivi. Nataka unipigie ile michano, lakini tutafute ngoma moja ya mwisho ya kumalizia, wapigie Watanzania hapa waweze kutazama. Naomba ile michano uirudie hapa, lakini ututafutie ngoma moja ambayo unaweza kutupa pa kapela ile kavu kavu.
Maza faza pamoja na blaza, please mnisikilize ninacho nahitaji no mwimbaji, hicho ndo kipaji changu ninachotaka zaidi, baraka we mwanga wangu. Mziki sio uhuni, mziki sio shubada, mziki ni kazi, jua kazi ka kazi zingine madha hona najua kuchana tena mambo ya maana, nataka niwe kama wale walonzaga toka jana. Ma kinikataza nitaumia, naomba baraka malengo niweze fikia. Mchaka mchaka mwenda pole hajikwai mama, nitapambana hili kesho nimiliki dola.
Bwana noma noma. Kuna nyingine ambayo unamalizia ya kawaida?
Unalewa nini wakati mwenzako amesha kuacha? Yani hakutaki tena. Unampigia nini akiona namba yako tu anakata? Huyo sio wako tena. Wala usiwaze kulipiza kisasi kwa vijembe vingi uko stata. Kwenye moyo wake una nafasi ize. Tena usiwaze kujipiga risasi, usijinyonge, usijiga. Kwenye moyo wake una nafasi ize. Usilazimishe, utazeeka vibaya, asikulazimishe. No, no, no. Unenda mishe mishe, ndani analeta malaya, asikubabaishe. Amekwacha we, umeachwa, kubali, kubali. Utampata wako, mtapendana kwa dhati. Amekwacha we, umeachwa, kubali, kubali. Mapenzi yanauma eh.
Bwana yeye umetisha kinoma noma. Bwana nikushukuru kwa time yako, na sasa hivi niweze kumuita kijana ambaye labda anayemsimamia. Wapo vijana wengi hapa, kuna producer wako, kuna mtu ambaye anakusimamia ambaye alivumbua kipaji chako kutoka kambini. Nataka nipige nao story mbili tatu ili uweze tuzungumze nao kuhusiana na kipaji chako, pengine wamefikia hatua gani wewe kukutana na Babu Tale. Bwana, mambo ni aje? Kwa majina unaitwa nani? Uweze kututambulisha na wewe unasimama kama nani kwenye hii shughuli ya Dogo Founder kutokea kambi ya wakimbizi Nyarugusu.
Yo, mimi naitwa Z Sound. Ndio jina langu na mimi nasimama kama manager wake na Dogo Founder TZ.
Okay.
Naam.
Sawa, tuambie bwana, wewe na Founder mlikutana wapi? Tunajua mnaishi kambini wote. Na wewe ni mkimbizi wa pale. Na mlikutana wapi mpaka ukaamua kuona hichi ni kipaji uweze kukisogeza mbele?
Naam, kwanza unajua sisi sote ni wazawa pale. Mimi mzawa hapa hapa Tanzania, lakini pia Dogo mzawa pia vile vile. Kwa wazazi wetu kwenye issue ya ukimbizi ndio wamejikita pale.
Okay.
Yule Dogo bwana, kwenye harakati zangu za maisha, mimi ni mwanaharakati sana. Mimi before nilikuwa mwimbaji. Sema ndio hivyo tu, nimeamua kustop siku hizi mbili tatu. Sasa nilikuwa najichanga changa, nikawa nimepata ki-studio changu fulani, ki-studio fulani. Si unaelewa studio, ki-studio sio studio. Kuna studio alafu kuna ki-studio.
Okay.
Yeah. Kwa nilivyopata hicho ki-studio hicho, wanangu wengi walikuwa wanakuja pale. Kwa katika watu ambao waliokuja pale studio, pia Dogo alikuwa miongoni. Umeona? Nikawa nimemsikiliza Dogo, da. Nasema hichi kitu kikubwa sana. Hichi kipaji sio cha kuacha. Hichi kipaji nipambane kwa hali na mali, japokuwa sina kitu chochote, lakini lazima hichi kipaji nihakikishe kwamba nimekifikisha sehemu ambayo ni husika. Yeah. Kwa nikawa nimemchukua Dogo, nikaenda kuongea na mother pia mama yake, nikamuelekeza 1 2 3.
Ile nyimbo ni support kwanza, kama ile nani ni support. Hii verse ambayo amenani ile audio ya.
Audio.
Hii verse ambayo amepiga hapa, sijui muziki sio huni, sijui ni na nini. Ile pale imetoka kwenye idea ambayo nilivyoendaga kwa mamake, nikaenda kumwambia sijui yote maswala, ndio tukawa tumeandika ni support ile.
Okay.
Umeona? Kwa nikawa nimemwelekeza madha yake akawa amenikubalia mpaka nikawa naishi naye nyumbani pale pale mdogo wangu. Tukaanza kupiga tizi, tulipiga tizi mpaka tuje tuwe ni support. Tulifanya mazoezi kama miezi miwili mitatu tunafanya mazoezi tu. Umeona? Kwa hiyo ndo hivyo. Kwa hiyo nilikutana naye, alikuwa anakuja nyumbani, nikakutana naye, nikaona sio kipaji cha kuacha, tukaondoka.
Sawa, tuzungumzie upande wa hii post ambayo alitoa Babu Tale mpaka kumuhitaji Dogo aweze kufika kwenye ofisi za Wasafi.
Naam.
Na mlifika jana hapa, tuambie ilikuwaje, mlikutana ama taratibu zikoje mpaka kuja kukutana na Babu Tale, ama wamewapa nini, wamewaambia nini, labda ahadi mpaka lini?
Ndio. Tumefika hapa kwanza mpaka sasa hivi hatujaongea na Babu Tale toka tulivyotoka kule Kigoma. Hatujaongea na Babu Tale ambaye tulikuwa tunaongea naye, yupo Blaza Y4, lakini pia yupo Blaza JB Klaus.
Okay.
Yeah, huyo hapo ndo mtu ambaye alituconnect. Before nilikuwa naongea na Blaza Y4, kama ni connect na Blaza JB, sababu Blaza JB anaongea na Kwembe sijui. Kwa Kwembe anampa utaratibu wote, na sometimes anaongea na Babu Tale. Umeona? Kwa hiyo utaratibu wote anamgea JB, JB ananipasha kinachoendelea, bado hatujaongea, Hatujaongea na Babu Tale mwenyewe.
Okay. Sawa.
Yeah. Kwa hiyo tunamsubiri akija, maana sikia anaweza kafika hapa kesho.
Kesho, okay.
Yeah.
Okay. Wewe unatamani nini Babu Tale aongeze kwenye zile ahadi ambazo alizitoa kwenye ile post ya Instagram? Unatamani nini kwenye ahadi za Dogo ziongezeke pale ili Dogo pengine aweze kufika mbali? Kuna ahadi ya pengine kutembea kwenye zile tour za Wasafi, Wasafi Festival, lakini pia kuna ahadi ya kufanya audio moja na video moja bure.
Ndio.
Wewe kama meneja msimamizi wa Dogo unatamani ahadi nyingine ngapi, pengine zipi na zipi ziongezeke pale juu?
Ahadi ni nyingi sana ukiachana na hizo. Unajua Babu Tale ni mtu ambaye ana experience kubwa sana na hizi kazi. Na kashawasaidia wengi. Ana mbinu nyingi. Kwa ningemuomba tu kwamba zile mbinu ambazo amezifanya kwa kuwasaidia wale pia azitumie kwa Dogo. Ya, azitumie zile mbinu ambazo amezifanya kwa wale ili kwamba wafike safari yao, zile mbinu pia azitumie. Kwa miundombinu ile ya kikazi, yani miundombinu yote aitumie pia kwa Dogo ili kwamba Dogo aweze kufika mbali zaidi.
Pengine hauhitaji labda Dogo amchukue WCB ama rebo yoyote kubwa, au wewe mwenyewe unaweza kumsimamia ukabaki unamsimamia mwenyewe,
Unajua kwa hapa tumekuja kwanza kwa ajili ya ahadi. Sawa, eh? Ile ahadi ambayo Babu Tale kaitoa. Hayo mengine sijui ya kusainiwa na nini, maongezi mengine tofauti kabisa. Kwa kama hayo maongezi yatakuja, tutakalia chini pia, tutakaa chini mimi na Babu Tale au mimi na wenzangu, tukae chini tuangalie kipi cha kufanya.
lakini unawishi Dogo achukuliwe.
Kuishi inawezekana, yani ndio hivyo, yani inawezekana akamchukua au inawezekana asimchukue. Kwa sababu gani? Unajua Dogo mimi nataka afike mbali. Sawa, afike mbali, na na imani kwamba yule father yule ana uwezo wa kumfikisha Dogo mbali. Kwa kumchukua sio mbaya, lakini pia kama atakuwa na nani, atakuwa na kitu chochote kile pasipo kumchukua, kitu chochote kile ambacho ni kikubwa tu ambacho kitakachomfikisha mbali tu, yote poa.
Kinaweza kumfikisha mbali.
Yeah.
Sawa, okay. Bwana, sasa hivi niko na producer ambaye aligonga ile beat ya ngoma ya Dogo Nitatokaje, ngoma ambayo imemfanya ameenda viral sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini kuna ile ngoma ambayo inaitwa Ni Supportini. Kubwa zaidi ni hii ngoma ambayo imempeleka viral kabisa kwenye hii inaitwa Nitatokaje. Tuko naye hapa kutoka katika kambi ya Nyarugusu kule Kigoma. Mambo vipi bwana?
Da, fresh.
Kigoma umetoka lini wewe au wewe umekuja kivyako?
Tulikuja wote.
Umekuja pamoja.
Yeah.
Sawa, tuzungumzie upande wa uandaaji wa ile track ambayo ni ya Dogo. Wewe ni producer, unajua vitu vingi sana.
Yeah.
Kuanzia kwenye uimbaji, namna ya kupangilia key za wasanii. Uwezo wa Dogo unauzungumziaje kama producer? Kuachilia ile mbali ile labda unamuelekeza fanya hivi, fanya hivi, fanya. Wewe uwezo wake ule wa kawaida unauonaje?
Mimi niseme uwezo wake ni mkubwa sana, maana ni Dogo tunakaa naye sana, afu Ni Dogo ambaye uwezo ukamuelekeza mara pili mara tatu. Kwa uwezo wake ni mkubwa mno. Kwa mimi unanifurahisha sana.
Okay. Okay, sawa.
Yeah.
Siri utakuwa nayo wewe. Dogo anaandika ngoma yeye mwenyewe au anaandikiwa?
Dogo anaandika. Vitu vingine tunamuelekeza tu au tunajaribu kumuongoza vizuri, hichi toa, hichi acha. Yeah.
Upande wa ugumu wote kuandaa ile ngoma ambayo pengine imemtoa na tumeona YouTube imeenda viral sana.
Ugumu, hakuwa na ugumu wote, maana ile ni nyimbo ambayo amekuja studio kurekodi alikuwa ameshaikariri yote. Yeah, kwa hiyo hakukuwa na ugumu wote, kwanza ilimjia wepesi sana kwa yeye kuingiza.
Okay. Kuna track ngapi ambazo pengine ziko pending ambazo hazijatoka Dogo asharekodi kabisa?
Ziko kama track 3 hivi nahisi.
Wewe umekaa sana kambini, pengine unatamani labda festival zote au tamasha zozote labda za kusaka vipaji hapa nchini Tanzania ziweze kuingia kambini pale ziwaibue vijana.
Yaani tuseme kwa mimi kufanya kazi tu kule huwaga nafanya kazi mpaka Kigoma. Kwa hiyo naweza nikatamani yani vipaji waje kutafuta vipaji mpaka Kigoma kote, mkoa mzima. Maana na imani Kigoma kuna vipaji vingi sana. Yaani nishawahi kukutana na wasanii wengi Kigoma wanafanya vizuri. Yaani ile tu wanakosa support na vitu vingine. Kwa hiyo kwa mimi kwa upande wangu wakisema labda wafike kule, nahisi wanaweza kupata kitu kizuri zaidi.
Okay, sawa. Tutarajie baada ya hii ngoma Nitatokaje kuna ngoma ambazo nyingine mtaachia na Dogo ama mtaachana naye, utamwacha kama atabaki Dar kuendelea na shughuli nyingine?
Niseme Dogo mimi ni mojawapo ya management au mtu ambaye nilimshikilia Dogo toka mwanzo mpaka sasa hivi. Maana nilimsupport kwa namna moja au nyingine, maana alikuwa akifanya kazi kwangu bure, afu michongo ile ya video na vitu vingine naangalia mimi na mwenzangu tunaangalia namna gani ya kufanya ili mradi Dogo aweze kushoot.
Safari nzima ya kutoka Dar kama timu ya watu watano, nani amegharamia? Nyewe wenyewe ama kuna support yoyote kutoka kwa Babu Tale au viongozi wengine au watu wadau?
Yeah. Support ilikuwa kwa mashabiki. Mashabiki ndio wametuwezesha mpaka sisi kufika hapa, maana walikuwa wanatamani sana mafanikio ya Dogo, kwa hiyo walijitolea kwa wingi tukapata nauli mpaka kufika hapa.
Okay, sawa. Una kipi unachotamani labda Dogo akipate kutoka kwa Babu Tale au hapa Dar kwa watu ambao washafika mbali?
Mimi natamani apate makubwa sana. Yeah, ni vile tu tuombe tu kwa watu ambao labda wana uwezo. Dogo anahitaji watu na anahitaji watu ambao wanaweza kumwezesha kumfikisha sehemu moja au nyingine. Kwa hiyo tunatakiwa tuwaombe wawekeze kwenye muziki wa Dogo ili mradi Dogo aweze kuwezesha familia yake nyumbani kama jinsi unavyoona inahangaika na vitu vingine.
Shukrani sana.
Haya, asante.
Jina lako tutajie, kama utali name pale au vipi, jina lako unaitwa nani?
Spade TZ.
Rudia vizuri.
Spade Beat.
Bwana, hayo ndiyo yaliyojiri kutokea katika studio za AyoTV hapa Dar, lakini kubwa zaidi umemsikiliza Dogo ambaye anajulikana kwa jina la Fonda TZ ambaye ametoka kule Kigoma katika kambi ya wakimbizi na amekuja hapa kwa ajili tu ya kuonana na Babu Tale kutokana na ile ahadi ambayo aliitoa katika mtandao wa kijamii Instagram. Aliona ile kipande kidogo ambacho kilikuwa kinasambaa na akatamani Dogo aweze kufika Dar ili waweze kuzungumza, lakini katika ahadi ambazo alizitoa kubwa ni kutembea katika ile mikoa ambayo Wasafi Festival itafika, lakini lingine ni hili ambalo atafanya audio moja na video ambayo Babu Tale atafanya kama free katika studio kama ni za Wasafi ama kwingineko. Yote umeyasikiliza na matamanio yake kuhusiana na muziki huu, pengine anatamani kubaki hapa Dar ili aweze kushikwa mkono na mastaa wengine. Yote umeyasikiliza. Yes, kutoka katika studio za AyoTV hapa Palm Village Mikocheni. Jina langu mimi naitwa Ali Dreams TZA wa AyoTV.